Diamond Platnumz anasema kwamba msijisahaulishe, yeye ndo yeye kama alivyosema, yeye ndo yeye, hakuna kumporomosha kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Umeonaje tambo hizo za Diamond Platnumz? Karibu.
Yeye anaongea taarabu za kwamba msijisaulishe ni akina nani? Maana yake hapo anamwogopa Harmonize.
We.
Yeah, of course. Na ndo maana yake. Au tufungue vipi hapa hayo magazi juto? Yaani hiyo sentence maana yake hapa amejitekenya mwenyewe. Yaani bora angekaa kimya, aendelee kutoa hizo taarabu zake anazotoaga. Aendelee kutoa hizo taarabu zake anazotoaga. Au sio bana? Makonde anapigika mikwala. Makonde ana bakula zake ziko ndani. Subiri aje mjini hapa mtatulia wenyewe. Domo anajua kwamba aliyekuja kumtibulia kitumbua chake mchanga ni Makonde. Hiyo inaeleweka. Anachokifanya Makonde. Mimi nimependa Makonde kitu kimoja. Ametoka Marekani. Kachoka mtoto wa watu, kapiga mzigo lakini bado kafika hapa hajakaa chap. Yuko South. South anakumalizia kirudi hapa atulie. Lakini kuna maharage anarukaruka mjini hapa. Tunajua kuiva kwa maharage, lazima jump jump hivi.
E bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye hapa kwa mara nyingine MENEJA Dingano, tupige mastori kidogo. Unafahamu kabisa mambo ambayo yanaendelea kwa sasa. Diamond Platnumz anazidi kutamba. Diamond Platnumz anazidi kuonesha tambo zake kwenye game ama kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania. Diamond Platnumz anasema kwamba kama alivyosema atasimamia msimamo wake ule ule, atakamata namba moja tangu mwezi huu wa 7 mpaka mwezi wa 12 kuelekea mwaka 2024. Hakuna wa kufurukuta, hakuna wa kuacha ngoma ikamshusha yeye, kama alivyoahidi na kuambia mashabiki kwamba yeye ndo yeye kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Nikaona nimtafute kwa mara nyingine hapa MENEJA Dingano, anaonaje Diamond Platnumz anavyozidi kutamba kuona yeye ndo yeye kwenye mziki wa Bongo Flava. E bwana MENEJA Dingano, habari ya saizi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Diamond Platnumz anasema kwamba msijisahaulishe, yeye ndo yeye kama alivyosema. Unaonaje tambo hizo za Diamond Platnumz kwamba msije mkasahau ahadi alizosema ama tambo alizosema kwamba yeye ndo yeye, hakuna kumporomosha kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania? Umeonaje tambo hizo za Diamond Platnumz? Karibu.
Wasijisaulishe kina nani?
Anasema kwamba msijisahaulishe, yeye hajataja pale mtu, anasema kwamba msije mkasahau, msijisahaulishe.
Ndio akina nani?
Kama nilivyosema kwamba namba moja ni ya kwangu mpaka mwezi wa 12, msije mkasahau. Diamond anazidi kuwakumbusha msije mkasahau kwamba yeye ndo atakamata namba moja mpaka mwezi wa kwanza.
Sawa. Domo kaongea hivyo. Nani anamwambia sasa? Domo kaongea hivyo. Nani anamwambia sasa? Harmonize au Alikiba? Msijisaulishe. Nani anashindana naye bwana? Tuongee kwanza kwa fact. Yes, amesema kwamba msijisaulishe. Msijisaulishe, si ndio? Maana yake hilo donge, maana yake kuna mtu anampa.
Kaongea. Kwa hiyo hilo dongo linaenda kwa mtu.
Si ndio maana yake? Kwa sababu si mafansi tunachokitaka ni kazi. Sasa bado yeye anaongea taarabu za kwamba msijisaulishe ni akina nani? Maana yake hapo anamwogopa Harmonize. Yeye anaongea taarabu za kwamba msijisaulishe ni akina nani? Maana yake hapo anamwogopa Harmonize.
We.
Yeah, of course. Na ndo maana yake. Au tufungue vipi hapa hayo magazi juto? Msijisaulishe. Msijisaulishe. Maana yake ni Harmonize na Alikiba. Si ndio watu ambao anashindana nao kimuziki kibongo bongo, si ndio? Bado zilo.
Na anasema ndio kwanza nimeanza.
Yaani kama anafanya kazi, bora afanye kazi. Hizi taarabu hizi, si ndio bana? Amwachie Zuchu aendelee kuongea kwenye mitandao. Au kuna watu wewe walikukwaza kwa namna moja au nyingine kimuziki mpaka ukaonekana umefuria. You know what I'm saying, my friend? Yaani hiyo sentence maana yake hapa amejitekenya mwenyewe. Yaani bora angekaa kimya, aendelee kutoa hizo taarabu zake anazotoaga. Au sio bana? Lakini unapokuja kwenye mitandao unaanza kuandika tena magazeti, it makes sense msanii mkubwa kama yule pale. Umeelewa sijui? Ndio maana mimi bado nadili pale pale. Hivi vitu vya nini anavyoviandika?
Umeshaandika magazeti hapa wiki mbili wiki tatu nyuma. Sawa bana? Mawe ndo hayo ambayo unayatoa. Kwa wanaoona wanaona. Wanaona kabisa wanafeli wanaona. Kila mmoja na mtazamo wake. Sawa bana? Haya mambo ya kuandika andika magazeti, umemwajiri Kitenge, mwachie hiyo kazi afanye. Umesoma sijui? Wewe toa hizo bakola ambazo umeahidi kutoa bakola, tuzione, tuzisikilize. Mwisho wa siku tutoe pointi tatu zinaenda wapi? Full stop. Ila kama unakuja kwenye simu bado msijisaulishe, maana yake hapo ni dhahiri unamwogopa Makonde. Afu Makonde mbona yuko kulu tu? Au sio bana? Kwanza yuko hapa mjini, wao ndo wanahangaika.
Wewe Makonde kanyamaza.
Alikuwa Marekani, jiji likawa kimya. Wameongea ongea, jiji likapoa. Au sio bana? Mtoto amerudi tu siku ya kwanza anashuka. Watu usingizi hawajalala. Usiku challenge, asubuhi nyimbo. Dogo asubuhi kaondoka, yani kafika tu siku ya pili kaondoka zake.
Konde Boy.
Kwa hiyo wanahangaika wenyewe. Eti ndo nimeanza. Ina maana wewe unafurahi kumtoa Lava Lava pale juu, si ndio? Unajua huu ni ujinga wa hali ya juu, of course nakwambia. Umeelewa sijui? Kwa sababu unavyosema kwamba trending mwanzo mwisho. Yaani msijisaulishe. Maana yake ni Harmonize tunashajua, kwanza unamuogopa, pili ndio mtu ambaye anakushika kooni muda wote. Mnasoma sijui?
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Harmonize anamshika koo Diamond.
Muda wote.
We.
Domo muda wote anashikwa kooni. Na si ndio maana anahangaika. Sasa haya magazeti ya nini anaandika? Msanii mkubwa ukiingia studio toa ngoma tu, full stop.
Sio kuandika andika hivi.
Haina haja ya kuandika maneno mengi kama hivi.
Sana wajulisha kwamba jamani, kwamba msisahau
Nani anamjulisha? Hamna, masikio peke yake mtaani tunajua kabisa jamaa akatoa nini au kafeli wapi au kafaulu wapi. Haya magazeti hayana mpango. Kitenge anafanya nini pale ndani? Ndo kazi yake hayo mambo. Sijui nisemaje, sijui. Unajua Lava Lava alikuwa pale juu.
Lava Lava.
Si ndio? Yeye amemtoa anafurahi. Mpinzani wake tena Lava Lava, si ndio? Sasa ndo maana yake. Anamtoa Lava Lava, yeye anafurahia na yani na hiyo trending namba 1 amemtoa nani?
Kwa hiyo
Lava Lava, maskini ya Mungu. Alisha yani Lava Lava miaka mitatu ana nyimbo. Ndio unajua kabisa. Unajua Lava Lava anaanza kumuelewa. Amekaa muda mwingi sana.
Lava Lava.
Hajatoa ngoma, lakini kaja kutoa bakola moja tu. Mtoto kafika trending kakaa hapa hata wiki mzima. Jamaa kwa sio kweli. Huyu akikaa hapa mwezi mmoja itakuwa dharau hizi. Unaelewa sijui? Kaingia studio na yeye kaanza kutoa ngoma zake za ajabu ajabu, amemtoa Lava Lava pale juu. Kwa hiyo anafurahia. Kwa hiyo Lava Lava anashindana naye, si ndio?
Kwa hiyo Bigi anashindana na Lava Lava.
Bigi anashindana vijana wake.
We.
Bigi anashindana Makonde, Bigi anashindana Lava Lava, Bigi anashindana Rayvanny. Hiyo iko wazi. Mara ya kwanza nakumbuka Rayvanny nyimbo yake ya nini ya Nitongoze. Si ndio bana? Sijui unanielewa? Ilifika trending namba ngapi? Namba 2. Ilikuwa bado point kadhaa tu afike namba 1. Ngoma imetoka hata wiki hamna. Huyu bwana akaona hizi zitakuwa dharau hizo. Dogo akachukua trending namba 1. Hapo trending namba 1 kibongo bongo mimi naona kawaida tu. Wala usiumize kichwa sana, na ndio maana hata wasanii wengi hawafagilii hivyo vitu. Unaona bwana? Mtu akishatoa bakola bora akishasikika mtaani ngoma ikiti safi. Kwani single again ilivyotoka ilichukua trending? Haikuchukua. Sawa. Ila ndio ngoma dunia mpaka sasa hivi. Imekuja kuchukua trending baada ya kufanya vurugu nchi mbalimbali ugaibuni.
Single again.
Kuonekana bonge la ngoma ikakaa pale. Ndio akaja kutoa la Roma, unakumbuka? Sababu nakumbuka kila kitu. Sawa. Sasa unapokuja kwa sema msijisaulishe, Makonde mwenzako yuko South Africa. Hana tadili na wewe. Yuko na Wanyamwezi anafanya maajabu yake.
Fanyaje?
Subiri arudi hapa.
Anafanyaje?
Yaani mimi ninachokiomba, yeye anapiga kelele, Mnyamwezi yuko South.
Kwani Mondi anapiga kelele?
Hizi ni kelele. Sasa hii mikwala anampiga nani? Anampiga Harmonize. Harmonize anapigika mikwala. Makonde anapigika mikwala. Makonde ana bakola zake ziko ndani. Subiri aje mjini hapa mtatulia wenyewe.
Kwa hiyo Platnumz anampiga mikwara Konde Boy.
Of course Domo, si ndio bana, anamuogopa Makonde.
Wanashindana sasa.
Sawa? Domo anajua kwamba aliyekuja kumtibulia kitumbua chake mchanga ni Makonde. Hiyo inaeleweka. Yaani alikuwa amekaa tu kwa starehe, atoe nyimbo, asitoe nyimbo, unajua bana Bigi, Bigi, au sio bana? Bwana Domo. Lakini bwana Domo safari yake amekuja kushikwa shati na Makonde. Akapiga hatua Makonde akamwacha nyuma. Hii ndio shida ya Domo. Mpaka sasa hivi ana hasira sana na Kilandage. Ana hasira sana na Makonde.
We.
Mwenyewe sijui. Sasa Makonde azuiliki. Makonde tayari nafasi yake Allah ashampa. Kwa hiyo piga kelele, andika magazeti, au sio bana, nenda kwenye vyombo vyako vya habari pale, piga kelele we, waambie huko waposti kila aina ya kuposti, sisi wala hatuna shida. Makonde kwa South Africa anamalizia shughuli zake. Baada kuna kazi zilikuwa Marekani, kuna mabaki fulani vilibakia bakia. Ikabidi akamalizia wapi? Kwa Kabulu kidogo. Mnasoma sijui. Akirudi hapa. Yaani akirudi ndo tutajua sasa. Magazeti yako wapi? Au sio bana? Peni na karatasi iko wapi? Mimi nimemaliza.
Lakini mwisho wa siku tuache kelele. Wewe kama mwanaume toa ngoma, ngoma peke yake mtaani tunajibu. Na kitando kinajibu mapigo kwamba yes bana, umesikia huko bana, yes. Lakini mambo ya sandakalawe sandakalawe, mambo ya kopi kopi tutaki. Toa ngoma ambazo zinaeleweka ukatujulisha kabisa unatoa mawe. Sawa bana, hatupendi kukopa kopa. Na chukua. Unaona sasa, msijisaulishe. Sasa wewe sandakalawe na ukichukua ngoma yake si ndio ile ile. Nani hapo sasa maana yake? Si Makonde? Subiri Makonde arudi mjini hapo. Kwa sababu mimi naona hajatulia bado. Anajaza kwanza begi lake lile. Mpaka zipu ijai, tukirudi tukifungua lile begi ndio mtafurahi jomba. Na mtapata content na naamini mtapata dili kibao. Kwa sababu sasa hivi dili zimekauka. Uongo mjini hapa? Kuna dili sasa hivi? Makonde hayupo. Kuna content sasa hivi mjini hapa? Kwa sababu watu wako namba 1 trending kibongo bongo, lakini hamna mtu anayeshangaa. Umenielewa sijui? Umenielewa? Kuna shabiki yangu mmoja hivi yuko Kongo pale, mmoja yuko Zambia, ananiambia da Dingano, itabidi tumuombee sana Domo yule achangamke, ila tofauti na hapo Makonde atakuja kumzalilisha kabisa, kwa sababu jamaa hanahangaika, hanatapatapa sasa hivi, hajui afanye nini, hajui ashike nini, hajui achukue kipi. Umechapwa mgongoni, unaweza kujiwasha huko mgongoni, huwezi kujiwasha mpaka mtu akukune, si ndio? Subiri Makonde arudi, atajua wapi anakuwa chapa, mgongoni, miguuni.
Lakini pia Diamond Platnumz Simba huyu anasema kwamba mawe ya burudani yanakwenda kudondoka kwa fujo mpaka wale mashabiki wa Wasafi waseme kwamba Bigi ndo tumekuelewa sasa, Bigi hapo hapo.
Kwa hiyo kumbe alifeli, kumbe alipotea, anajitafuta ili watu wamkubali. Tayari upepo ushapita. Umenyelewa sijui? Mimi nikikwambia kimbunga kimepita, kimeshapita. Kwa nini apate shida ya kupromo promo, kuongea ongea vitu vya ajabu ajabu? Wewe ingia pale kwa Laiza pale, tutajua tudomo leo hii umetoa mkwaju. Leo hii umetoa mkwaju. Leo hii umetoa mkwaju. Si ndio bana? Si ngoma zinaonyesha unatoa ngoma. Haya magazeti ya nini? Huku ndo unakojitolea huku sasa nini CV? Hebu subiri kwanza. Kuna jamaa mmoja ana nywele nywele chafu hivi namuona kwenye mtandao. Chafu chafu hivi ana nywele chafu. Sijui ndo mganga wake amwambia baki na unamuita nani?
Doto.
Nani?
Doto.
Kiroboto Kiroboto.
Doto.
Nywele nywele hivi eh?
Doto.
Namuita Kiroboto bana. Doto hawezi kuwa mjinga namna ile. Wewe unamuuliza au sio bana? Unajua mimi nakukubali sana kitu kimoja. Wewe umemuuliza. Bana vipi Diamond? Ni nakwambia yeye ndo genius, yeye ndo kila kitu. Yeye wewe ukamwacha tu ajieleze. Ukasema sawa. Ndo wenzake wanapiga show UEFA, yeye yuko Jangwani. Wewe umetumwa? Anakuambia wewe umetumwa. Yaani ameshaona umegusa sehemu ambayo wao wanaificha ficha muda wote.
Kwenye kidonda. Umempiga za kichwa.
Wamepiga kwenye mshono pale. Sasa ule mshono wenzako wanaweka nini proof nini wanasema ile?
Wanauficha.
Wanaoficha. Kwa hiyo ukigusa pale kidogo lazima mtu ashtuke. Uligusa kwenye mshono. Nani unamuuliza nani Makonde unamjua? Harmonize. Ndo nani huyo? Ndo nani huyo? Mnyelewa sijui. Sasa watu kama wale pale usiwahoji, watakushushia brand yako. Wanataka watu wa balance story. Kwa sababu wewe nenda kwenye ukweli. Wewe umemuuliza ndio Jangwani watu UEFA. Wewe umetumwa nini? Tukupiga sijui nini. Hebu toka basi sijui nini. Vipi mbona unatoka povu? Wewe umejimwaga wewe, mimi nakusikiliza tu. Mimi kwa Jangwani tu unaweza kumind.
Umetumwa wewe.
Anakuambia umetumwa, sasa umetumwa nini ndugu yako? Wewe kazi yako ile kupata riziki. Wewe kutuma nani? Au sio bana? Kwa hiyo mwisho wa siku wao wenyewe wanajua kwanza mashabiki wao mpaka bwana Domo anaelewa kwamba bana huyu jamaa huyu Kilandage, huyu mjomba Kimbulu, huyu Makonde, huyu jamaa anajua. Yaani wenyewe wanakubali. Sema sasa unajua kidogo lazima upige mwingi kwako. Ukisema unaweza kukosa kazi. Unajua Domo sometimes anakuwa miausho. Lakini mwisho wa siku aendelee kufanya kazi kama hivyo anavyofanya kazi. Aendelee kutoa ngoma ambazo zinaeleweka, apige makolabo na wasanii ambao wameshaendelea kimziki sasa hivi.
Atawapata, atawapata.
Sasa issue wapo. Anashindwa kuwapata kwa sababu anashindwa kutoa mtonyo. Unaona bana, unajua biashara, unajua ndio maana Harmonize anakuambia hivi. Hata Mr. Blue aliongea. Anakuambia ukitaka kufanya mziki ukatanguliza pesa mbele huwezi kufaulu. Ila ukitanguliza imani yako kwa Mwenyezi Mungu, kazi mzuri, Bakola mzuri, mashabiki watazisikia, mapromota watazisikia, watakuja kukupa hela. Sijui unanielewa hapo sentence yangu? Umeelewa sijui? Sasa Makonde alishaongea kwamba mimi toka ndoto zangu, toka naanza mziki, mimi kwangu pesa sio kila kitu. Na sikutanguliza pesa mimi kwenye kazi zangu. Na mimi naamini ndio neno lake, kwa sababu kule alikuwa anaishi kule, alikuwa anakula KO muda wote, kwa hiyo mambo ya pesa pesa yeye alikuwa hajui. Umeelewa sijui? Ndio sasa hivi anafanya kazi mzuri, maisha yanaendelea, dili sasa zinakuja zenyewe. Ya, kwa hiyo kila kazi tanguliza kwanza Mungu na imani yako mwenyewe na kufanya kazi kwa bidii, then bosi akiona atakupa tu mshahara mzuri. Sio unajipangia wewe mshahara, huwezi kufanya kazi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo natakiwa nao wasanii wetu wajifundishe. Sawa bana? Sio kila ukitaka kuimba wao wanaamini kabisa tukienda kupiga show Clouds tutapata hela. Tukienda kupiga show Wasafi tutapata hela. Tukienda kupiga show FM tutapata hela. Hapana. Sometimes kwanza wanakubrand, wanakutangaza watu wakuone. Umeelewa sijui? Watu wakishakuona maisha yanakuwa, pesa inakuja. Umeelewa sijui? Sasa mwisho wa siku lazima na wao waangalie au anachokifanya Makonde. Mimi nimependa Makonde kitu kimoja. Ametoka Marekani. Kachoka mtoto wa watu, kapiga mzigo lakini bado kafika hapa hajakaa, chap. Yuko South. South anakumalizia kirudi hapa atulie. Lakini kuna maharage anarukaruka mjini hapa. Tunajua kuiva kwa maharage lazima jump jump hivi. Umeelewa sijui? Sasa hiyo inakuwa shida Funika maharage hautayaona na jump jump.
Maharage.
Yanatulia.
Kwa hiyo maharage anarukaruka.
Mimi ninachokiona wasanii wetu ajabu, yani kuna baadhi ya wasanii wanarukaruka kwa kumuogopa Makonde. Makonde mnamuogopa nini yule msanii kama wasanii wengine tu? Kila mmoja atoe ngoma mzuri tutazisikiliza. Issue ni kwamba toa ngoma mzuri au sio bana, tutasikiliza. Au sio bana? Ngoma ikiwa mbovu tutaongea. Lakini sio kwamba ngoma ikiwa mbovu tutaongea kwamba kwa ubaya, hapana. Tutakuamsha. Sawa bana? Kama ulilala kwa kutunga nyimbo mbovu, kama ulikuwa unawaza mapenzi, acha kuwaza mapenzi, waza kutunga nyimbo mzuri ili iende viral. Tutakuamsha na ngoma tutaisikiliza. Kama hii Sandakalawe Samiiga kwa Makonde, tutaisikiliza vile vile. Lakini mwisho wa siku ndo tunaongea. Toa ngoma zenye maadili, tufanye hapa ndo umeshafeli. Ngoma ya kwanza umefaulu, ngoma ya pili umefeli. Amsha ngoma zingine zifaulu, mambo yasiwe mengi.
Konde Boy.
Sijui, lakini kitendo cha kutoka hapa unaenda kumchukua Kofi, unatuletea tena hapa kibongo bongo, pale umetudhalilisha.